Bajeti ya elimu imeongezwa kutoka shilingi bilioni 265.5 mwaka 2021/22 hadi shilingi bilioni 830 mwaka 2024/25, sawa na ongezeko la asilimia 212.6. Uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali katika elimu umeweza kuleta mafanikio ya kuongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi katika mitihani yao ya taifa. Takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu katika mitihani ya kidato cha 4 umeongezeka kutoka asilimia 56.1 mwaka 2020 hadi asilimia 85.7 mwaka 2023. Matokeo ya mtihani ya kidato cha sita ya mwaka 2024 yanaonyesha mafanikio makubwa zaidi, ambapo asilimia 99.6 ya watahiniwa wamepata ufaulu wa kujiunga na vyuo vikuu. Katika kuhakikisha wanafunzi wote wenye sifa ya kujiunga na elimu ya juu wanapata fursa hiyo, serikali imeongeza bajeti ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 11.5 mwaka 2021/22 hadi shilingi bilioni 33.4 mwaka 2024/25. Ongezeko hilo limewawezesha vijana wanaonufaika na mikopo ya elimu kuongezeka kutoka 4289 hadi 6060, wakiwemo vijana wa ngazi ya stashahada, yani diploma. Ndugu wananchi, serikali inahakikisha ujenzi wa skuli mpya zinazojengwa umezingatia kuwepo kwa vyumba vya kompyuta, projekta na huduma ya hakika ya internet ili kwenda sambamba na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Aidha, serikali imeanza kuziunganisha skuli na mkonga wa taifa ili kuimarisha upatikanaji wa huduma za mtandao. Katika kukabiliana na changamoto ya uhaba wa walimu hasa wa masomo ya sayansi, serikali imeajiri walimu wapya 3531, ambapo katika mwaka huu wa fedha 2024/25 ilipanga kuajiri walimu 1867. Ndugu wananchi, katika kipindi cha miaka 61 ya mapinduzi, juhudi kubwa imefanywa na serikali katika kuimarisha huduma za afya nchini. Mageuzi makubwa yamefanywa katika muundo wa uendeshaji wa huduma za afya. Serikali imeimarisha miundombinu ya afya kwa kujenga hospitali 10 za kisasa za wilaya na moja ya mkoa wa Mjini Magharibi zenye huduma bora za tiba zikiwemo za kibingwa pamoja na vifaa vya kisasa vya uchunguzi wa maradhi. Kuwepo kwa hospitali hizi kumefungua ukurasa mpya wa upatikanaji wa huduma za afya hapa nchini pamoja na kuboresha mfumo wa rufaa katika sekta ya afya. Kwa lengo la kuimarisha huduma za afya katika ngazi ya msingi, serikali imeanza ujenzi wa vituo vya afya 10 na dispensari 35. Kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, serikali imekamilisha ujenzi wa nyumba za kuhudumia familia 75 katika hospitali ya Abdallah Mzee. Aidha, ujenzi wa nyumba za wafanyakazi katika hospitali za wilaya ya Mwera Pongwe, Pangatupu na Kitogani kwa Unguja na Vitongoji na Kinyasini kwa Pemba zenye uwezo wa kukaa familia 16 kwa kila moja upo katika hatua za mwisho. Lengo ni kuwezesha watumishi wa sekta ya afya kuwa na mazingira mazuri ya kutekeleza majukumu yao. Ndugu wananchi, hali ya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vya afya vya serikali na hospitali imeimarika kutokana na kuongezeka kwa bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 17 mwaka 2020/21 hadi bilioni 40 mwaka 2024/25. Upatikanaji wa usambazaji wa dawa umeimarika kutoka asilimia 65.5 mwaka 2020 hadi asilimia 95 katika hospitali za wilaya na asilimia 74 katika vituo vya afya kwa mwaka 2024. Aidha, serikali imeimarisha nguvu kazi ya sekta ya afya kwa kuongeza idadi ya watumishi wa kada mbalimbali walioajiriwa kutoka 559 mwaka 2020/21 hadi kufikia 2008 mwaka 2023/24. Vile vile watumishi 497 hivi sasa wapo masomoni, wakiwemo madaktari bingwa 84, wauguzi bingwa 45 na madaktari wa ngazi ya digrii 128. Vile vile watumishi 191 wakiwemo madaktari bingwa 19, wauguzi 46, wataalamu wa ganzi na usingizi 11 na wataalamu wengine wa ngazi ya digrii wamerudi masomoni na wanatarajiwa kuongeza nguvu katika jitihada za serikali za kuimarisha huduma za afya. Aidha, sekta ya afya imefanikiwa kuongeza kiwango cha chanjo kwa watoto chini ya miaka 5 kutoka asilimia 83 mwaka 2020/21 hadi asilimia 95 mwaka 2023/24. Mafanikio haya yanatokana na juhudi za serikali kuleta mageuzi katika huduma za afya kwa kushirikiana na sekta binafsi, hatua ambayo imeleta manufaa makubwa kwa wananchi. Ndugu wananchi, upatikanaji wa huduma za maji safi na salama kwa wananchi kumepewa kipaumbele. Serikali imeendelea kuimarisha uzalishaji, uhifadhi na usambazaji wa huduma za maji safi na salama kwa wananchi wanaoishi mijini na vijijini Unguja na Pemba. Serikali imefanikisha utekelezaji wa miradi miwili mikubwa ya maji ambayo ni mradi wa uhuishaji na uimarishaji wa huduma za maji Zanzibar wenye thamani ya dola za Marekani 92.18 milioni na mradi wa uimarishaji huduma za maji wa fedha za ahueni ya Uviko 19 wenye thamani ya shilingi bilioni 40.2. Kupitia mradi wa uhuishaji na uimarishaji huduma za maji, jumla ya matangi 15 yenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 134 yamejengwa, visima 64 vyenye uwezo wa kuzalisha wastani wa lita za maji milioni 177 kwa saa vimechimbwa, pamoja na ulazaji wa mabomba kilomita 466.9. Kupitia mradi wa uimarishaji huduma za maji mijini na vijijini na mradi wa fedha za ahueni ya Uviko 19, jumla ya visima 38 vimechimbwa na 28 kati ya hivyo vimeanza kutumika. Serikali pia kupitia ZAWA imefanikiwa kuviendeleza visima 26 kati ya 36 vya mradi wa maji wa RAK ambavyo vinatoa huduma. Aidha, kazi ya ujenzi wa matangi 10 ya kuhifadhi maji yenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 10 kwa pamoja umekamilika. Juhudi hizi za serikali za kuimarisha huduma za maji safi na salama zina lengo la kuhakikisha huduma hii inakuwa endelevu na inawafikia wananchi kwa shehia zote za Unguja na Pemba kwa saa 24. Ndugu wananchi, ujenzi wa majengo kwa ajili ya makazi, ofisi na biashara umepewa umuhimu mkubwa. Serikali imeendeleza ujenzi wa nyumba za makazi mijini na vijijini. Ujenzi wa nyumba za makazi 276 unaofanywa kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii katika eneo la Tomondo umekamilika. Aidha, serikali kupitia shirika la nyumba imekamilisha ujenzi wa nyumba 72 eneo la Kwa Mchina na nyumba 8 na maduka 20 eneo la Mkungu Malofa, Pemba. Serikali ina lengo la kujenga nyumba 3000 eneo la Chumbuni, ambapo ujenzi wa awamu ya kwanza wa nyumba 1095 unaendelea. Miradi mingine itakayotekelezwa ni ujenzi wa nyumba 24 Kiembe Samaki, nyumba 1095 Kikwajuni, nyumba 548 Kisakasaka B, nyumba 240 Kisakasaka A, nyumba 209 Saateni, nyumba 120 Nyamanzi na nyumba 180 Mbaoni Mfikiwa Pemba. Serikali imetenga maeneo maalumu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi kwa wananchi kwa kila wilaya, kwa lengo la kuimarisha haiba ya mji na kuondoa changamoto ya kukosa maegesho. Serikali kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii imekamilisha ujenzi wa maegesho ya kisasa katika eneo la Malindi pamoja na mradi wa kituo cha mabasi Kijangwani. Jitihada hizi zimekwenda sambamba na ujenzi wa maduka ya biashara na maegesho Darajani, maeneo ya mapumziko na bustani Mnazi Mmoja, eneo la mapumziko na michezo ya watoto Mbweni, pamoja na eneo la maonyesho ya biashara Nyamanzi. Serikali inaendelea kuwakaribisha wawekezaji katika ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, kumbi za mikutano na majengo ya biashara. Ndugu wananchi, kwa kutambua umuhimu wa kilimo, serikali imefanya juhudi za kuimarisha sekta hiyo. Ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji awamu ya kwanza katika mabonde 6 yenye ukubwa wa hekta 1053 katika mabonde ya Kilombero hekta 292, Cheju hekta 315, Kibokwa hekta 147, Kinyasini Unguja hekta 184, Chaani hekta 71, Mlemele hekta 44 yamekamilika. Pia ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji awamu ya pili katika bonde la Cheju B umekamilika, ambapo utawanufaisha zaidi ya wakulima 2100. Lengo la mradi huu ni kuongeza uzalishaji wa mpunga hadi tani 15 kwa hekta na kuondokana na kilimo cha kutegemea mvua. Serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 5.5 kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kupata pembejeo za kilimo kwa bei nafuu, zikiwemo mbolea, mbegu na dawa. Ndugu wananchi, tunapoadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, mafanikio makubwa yamepatikana katika kuimarisha sekta ya michezo nchini. Serikali imefanya juhudi kubwa kuimarisha miundombinu ya michezo, hususan kufanya matengenezo makubwa ya viwanja vya Amani na Gombani viweze kukidhi viwango vya michezo ya kimataifa. Ukarabati wa uwanja wa Mao Zedong unaoendelea pamoja na kuanza ujenzi wa viwanja 17 vya michezo vya wilaya na mikoa.
Katika kuhakikisha tunaongeza viwanja vya michezo na kwenda sambamba na malengo ya kukaribisha mashindano ya mpira ya CHAN yanayoshirikisha wachezaji wa ndani yanayotarajiwa kufanyika mwezi wa Februari mwaka huu wa 2025 na mashindano ya AFCON mwaka 2027, serikali imeanza kuimarisha viwanja vyetu pamoja na kujenga viwanja vipya vya michezo katika maeneo ya Maisara. Aidha, ujenzi wa hoteli ya Amani sambamba na ujenzi wa ukumbi wa mikutano na maeneo kwa ajili ya michezo ya ndani katika complex hiyo umekamilika. Jitihada za kuimarisha miundombinu ya michezo zimevutia kufanyika kwa mashindano mbalimbali yakiwemo mashindano ya kanda na kimataifa ya michezo ya wavu, mashindano ya CAF ya African Schools Championship, mashindano ya riadha Afrika Mashariki na Kati na mashindano ya ITF Taekwondo na Martial Arts. Vile vile baadhi ya timu kubwa kutoka Tanzania bara zimechagua michezo yao kufanyikia Zanzibar. Kwa lengo la kuziandaa timu zetu za taifa za Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars, mashindano ya Kombe la Mapinduzi yanayofanyika Pemba katika uwanja wa Gombani mwaka huu yameshirikisha timu za taifa. Nachukua fursa hii kuyapongeza mataifa yaliyoshiriki na pia na kupongezeni wananchi kwa kufuatilia mashindano hayo ambayo yana mchango mkubwa wa kuimarisha sekta ya michezo. Aidha, mashindano hayo yataitangaza nchi yetu kimataifa sambamba na kuadhimisha sherehe zetu za Mapinduzi. Ndugu wananchi, tunapoadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, tunashuhudia mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta ya sheria. Juhudi kubwa zimefanywa na serikali katika kuimarisha miundombinu ya mahakama kwa kufanya ukarabati mkubwa wa majengo pamoja na kujenga ofisi mpya za mahakama kote Unguja na Pemba. Mradi wa ujenzi wa majengo ya mahakama umefikia asilimia 73 ya utekelezaji, ukihusisha ujenzi wa majengo ya mahakama za mikoa na wilaya. Serikali imedhamiria kuwapatia waheshimiwa majaji, mahakimu na watumishi wa mahakama mazingira bora ya kufanyia kazi zao na pia wananchi kupata huduma ya mahakama katika sehemu zenye ubora. Kwa lengo la kuongeza ufanisi na kasi ya uendeshaji wa kesi, serikali imeongeza idadi ya majaji kutoka 8 hadi 14, kati yao majaji 5 ni wanawake. Takwimu zinaonyesha kuwa kasi ya uendeshaji kesi imeongezeka, ambapo katika miaka minne jumla ya kesi za madai zilizofunguliwa mahakamani ni 114, ambapo tayari kesi 73 zimekamilika. Mafanikio haya yamechangiwa na kwa kiasi kikubwa na mikakati ya serikali kupitia taasisi zinazosimamia sheria kuimarika kiutendaji pamoja na kuimarishwa kwa mazingira ya kufanyia kazi. Ndugu wananchi, ushirikishwaji wa wananchi katika vyombo vya maamuzi ni msingi wa demokrasia na utawala bora. Awamu zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimezingatia haki hiyo muhimu ya kikatiba kwa wananchi wa Zanzibar. Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani na kupongeza uongozi, wajumbe na watendaji wa Baraza la Wawakilishi kwa kazi kubwa na nzuri wanaoifanya ya kuwakilisha wananchi na kusimamia serikali kwa umahiri mkubwa. Utendaji mzuri wa Baraza la Wawakilishi umewezesha kutoa ushauri bora kwa serikali, kupitishwa kwa sheria mbalimbali na kupitisha bajeti ya serikali. Nawaahidi kuendeleza ushirikiano kwa kuhakikisha chombo hiki kinatekeleza majukumu yake ya kikatiba kwa mafanikio zaidi. Nachukua fursa hii kutoa shukrani kwa watendaji wote wanaohusika na utoaji wa msaada wa kisheria kwa mchango wao mkubwa kuwasaidia wananchi wasio na uwezo katika kukabiliana na masuala yao yakiwemo kesi za udhalilishaji. Ndugu wananchi, tukiwa tunaadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, mafanikio makubwa yamepatikana katika kuimarisha muungano wa Tanzania kisiasa, kiuchumi na kijamii. Tokea kuanzishwa kwa utaratibu wa kushughulikia hoja za muungano mwaka 2006, jumla ya hoja 26 zimejadiliwa na 22 kati ya hizo zimeshapatiwa ufumbuzi. Aidha, jumla ya vikao 60 vya ushirikiano baina ya wizara na taasisi zisizokuwa za muungano vimefanyika. Zanzibar imeendelea kunufaika na mgawanyo wa mapato yanayotokana na misaada kutoka nje. Vilevile Zanzibar inanufaika kwa miradi inayotekelezwa katika pande mbili za muungano zikiwemo ajira za taasisi za muungano na mikopo ya elimu ya juu. Kupitia TASAF, jumla ya shilingi bilioni 3.1 zimetolewa kwa miradi 15 inayotekelezwa Zanzibar katika sekta ya elimu, afya na maji. Aidha, katika mpango wa kuzinusuru kaya maskini hadi mwezi Novemba 2024, jumla ya shilingi bilioni 50 zimetolewa kwa kaya maskini za Zanzibar. Ndugu wananchi, Nchi yetu inakabiliwa na uchaguzi mkuu wa dola mwaka huu wa 2025. Uchaguzi ni tukio muhimu la kuchagua viongozi na wananchi kuitumia haki yao ya kikatiba na kushiriki zoezi hilo. Serikali zote mbili, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kupitia tume za uchaguzi NEC na ZEC, zinaendelea na hatua za maandalizi ili kuhakikisha zoezi hilo muhimu linafanyika kwa misingi ya haki na sheria. Kama nilivyosema katika risala yangu ya kuuaga mwaka wa 2024 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2025, ni wajibu wetu sote kuhakikisha tunadumisha amani ya nchi yetu kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Viongozi wa kisiasa, asasi za kijamii, viongozi wa dini na wananchi sote tutekeleze wajibu wetu huu muhimu wa kudumisha na kulinda amani tuliyonayo ili tuzidi kupiga hatua za maendeleo kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Ndugu wananchi, nahitimisha hotuba yangu ya maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi kwa kuwashukuru wasaidizi wangu wakuu, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na Makamu wa Pili wa Rais kwa kutekeleza vyema dhamana zao. Aidha, natoa shukrani kwa mawaziri, naibu mawaziri, wakuu wa mikoa na wilaya, watendaji na watumishi wote wa serikali, maafisa na wapiganaji wa vyombo vya ulinzi na usalama vya SMZ na SMT, viongozi wa dini, sekta binafsi na washirika wetu wa maendeleo, wakiwemo serikali za nchi rafiki, mashirika na taasisi za kitaifa na kimataifa kwa ushirikiano wao. Shukrani maalum nazitoa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wakuu wastaafu, viongozi wa vyama vyote vya siasa na wananchi wote kwa ushirikiano unaotupa katika kufanikisha majukumu ya serikali. Tumuombe Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano na atupe uwezo wa kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa ufanisi zaidi. Na kutakieni nyote kila la heri katika kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mapinduzi daima. Asanteni kwa kunisikiliza.